Ni baadhi ya vichwa vya habari muhimu. Wizara ya mambo ya nje ya Iran yalaani hujuma ya Israeli dhidi ya maeneo matakatifu Palestina. Wapalestina zaidi ya 400 watiwa nguvuni na wanajeshi wa Israeli baada ya wanajeshi hao kukivamia kibla cha kwanza cha Waislamu. Mpango wa Uingereza wa kuwahamishia Rwanda wakimbizi wazidi kulaaniwa. Na mhalifu mwenye misimamo mikali achoma moto Quran tukufu nchini Sweden. Habari kamili. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran amelaani mashambulizi ya kinyama ya Wazayuni katika maeneo matukufu ya Palestina katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hujuma iliyofanywa na Wazayuni maghasibu dhidi ya waumini waliokuwa wakitekeleza ibada katika msikiti wa Al-Aqsa. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Said Khatibzadeh ametahadharisha kuhusu vitendo vya kikatili na vya kigaidi vya wavamizi vinavyoendelea huko Quds na Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kusema jinai za Wazayuni dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina zinaonyesha udhaifu unaozidi kuongezeka wa utawala huo ghasibu ambao unafanya hivyo ili kuficha mapungufu hayo, unatunisha mishipa yake mbele ya raia wanaotekeleza ibada msikitini. Khatibzadeh ameongeza kwamba jinai hizo za Wazayuni ambazo ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na haki za binadamu zinadhihirisha zaidi na zaidi kwamba usaliti wa baadhi ya viongozi wa nchi za Waislamu wa kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala pandikizo wa Israeli haurekebishi mienendo ya utawala huo ambao kidhati ni utawala wa kumwaga damu na kuzusha migogoro, bali kinyume chake vitendo vya kikatili vya utawala huo ghasibu dhidi ya Wapalestina vimeongezeka kutokana na hatua ya baadhi ya viongozi wa nchi za Waislamu na za Kiarabu kuipa mgongo kadhia ya ukombozi wa Palestina. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran amezitaka nchi na mashirika ya kimataifa kuwaunga mkono wananchi wa Palestina na kuzuia jinai zinazoendelea kufanywa na Wazayuni huko Palestina. Vilevile amewaomba wananchi na mataifa ya Kiislamu kuuhami na kuulinda msikiti wa Al-Aqsa ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Wanajeshi vamizi wa Israeli wameendelea kuvamia viwanda na msikiti wa Al-Aqsa na kukivunjia heshima kibla cha kwanza cha Waislamu baada ya mashambulizi yaliyofanywa na askari wa utawala huo mapema jana Ijumaa, wakishirikiana na walowezi wa Kizayuni dhidi ya waumini waliokuwa wanatekeleza ibada ya swala. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limeripoti kwamba idadi ya waliojeruhiwa katika hujuma ya wanajeshi wa Israel dhidi ya eneo hilo takatifu imefikia zaidi ya Waislamu 152. Mkurugenzi wa msikiti wa Al-Aqsa Omar Al-Kiswani ameiambia televisheni ya Al Jazeera ya Qatar kwamba makabiliano yanaendelea katika viwanja vya msikiti huo na kwamba vikosi vya askari vamizi vinatumia nguvu kupita kiasi dhidi ya Waislamu. Al-Kiswani ameongeza kwamba idadi ya Waislamu waliotiwa nguvuni wakati wa kuvamiwa msikiti wa Al-Aqsa imefikia 400. Wanajeshi wa Israeli wanatumia mabomu ya kutoa machozi, mabomu ya sauti, marungu na bunduki katika jaribio la kuwafukuza Waislamu kutoka kwenye msikiti huo mtukufu. Vilevile wamewafuata na kuwapiga Waislamu waliokuwa katika viwanja vya msikiti huo. Shirika la habari la Palestina limeripoti kwamba askari vamizi wa Israeli wamefunga milango yote ya kuingia msikiti wa Al-Aqsa isipokuwa Bab al-Hatta, na kwamba Waislamu kadhaa bado wamekwama ndani ya msikiti huo. Khatibu wa msikiti wa Al-Aqsa Sheikh Ikrima Said Sabri amesema kwamba wanajeshi wa Israeli wanajaribu kuwafukuza Waislamu katika msikiti huo ili kuwezesha walowezi wa Kizayuni kuuvamia. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za dunia kutoka Teherani, idhaa ya Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Zaidi ya mashirika 160 ya misaada na ya haki za binadamu yamemwandikia barua ya wazi Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na kumlaumu vikali kwa mpango wa serikali yake wa kuwahamishia nchini Rwanda wakimbizi walioko Uingereza. Uingereza inadai imeamua kuwahamishia nchini Rwanda wakimbizi walioingia kinyume cha sheria nchini humo kwa kile inachodai ni kusubiri kukamilika masuala yao ya uhamiaji. Boris Johnson amedai kwamba ameamua kuchukua hatua hiyo kupambana na magendo ya wanadamu ambao wanajipenyeza nchini Uingereza kupitia kanali ya English. Shirika la habari la IRNA limeripoti kwamba mashirika 160 ya misaada na ya haki za binadamu yamesisitiza katika barua yao hiyo ya wazi kwamba hatua ya London ya kuamua kuwapeleka Rwanda wakimbizi walioko nchini humo inakwenda kinyume kikamilifu na msingi wa Uingereza wa kulinda haki za wakimbizi. Uingereza imefikia makubaliano hayo na serikali ya Kigali baada ya kushindwa kufikia makubaliano kama hayo na nchi za Ghana na Albania. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kuwa hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa kukabiliana na magenge ya kusafirisha watu kimagendo ambayo yanawasaidia wahamiaji na wakimbizi kujipenyeza nchini Uingereza kutokea maeneo ya bara ya Ulaya kupitia kanali ya English. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, serikali ya Rwanda itapewa dola milioni 158 na serikali ya Uingereza katika kile ambacho London inakiita ni ushirikiano mpana wa uhamiaji na maendeleo ya uchumi. Taarifa zinasema kwamba wimbi la wakimbizi wanaojipenyeza kimagendo nchini Uingereza limeongezeka baada ya London kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Hivi sasa Uingereza inatafuta njia mbalimbali za kukabiliana na wimbi hilo. Mhalifu mmoja mwenye misimamo ya kufurutu ada wa mrengo wa kulia nchini Sweden amechoma nakala inayoaminiwa ni ya Quran tukufu katika mtaa ambao akthari ya wakazi wake ni Waislamu. Rasmus Paludan wa chama cha Stram Kurs alikuwa ameandamana na askari polisi wa Sweden ambao hawakuonekana kuchukua hatua yoyote ya kumzuia asivunjie heshima Qur'an tukufu, bali hata walionekana wakimpa ulinzi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu, tukio hilo lilifanyika juzi Alhamisi katika mji wa Linkoping ulioko kusini mwa Sweden, ambapo Paludan alipuuza makelele na malalamiko ya wapita njia na mamia ya watu waliokuwa wamekusanyika waliokuwa wakimwasa asifanye kitendo hicho cha kishenzi na kichochezi. Mikail Yüksel, mwanasiasa aliasisi chama cha rangi tofauti Party of Different Colors nchini Sweden, ambaye ni mzao wa Uturuki, amesema inasikitisha vitendo vya aina hiyo ya chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu vinafanywa na wanasiasa wenye misimamo mikali, tena chini ya ulinzi wa polisi, na vimekithiri nchini Sweden, hususan katika maeneo ya Waislamu. Na Benki ya Dunia imetahadharisha kwamba idadi ya watu wanaosumbuliwa na umaskini na ukato wa kupindukia nchini Nigeria itaongezeka na kufikia watu milioni 95.1 mwaka huu 2022. Taasisi hiyo ya kimataifa ya fedha imesema sababu kuu ya ongezeko hilo la watu maskini nchini Nigeria ni kudorora uchumi wa taifa na vile vile ni kutotumiwa vizuri utajiri wa mafuta wa nchi hiyo. Wakala wa Jobberman, ambayo ni taasisi kubwa zaidi ya masuala ya ajira katika eneo la Afrika Magharibi, imesema katika ripoti yake kwamba asilimia 47 ya wanachuo waliofuzu kwa kozi mbalimbali katika vyuo vikuu vya Nigeria hawana kazi na kiwango cha umaskini kinaongezeka kwa kiasi cha kutisha nchini humo. Kwa mujibu wa wakala huo, janga la ugonjwa wa uviko 19, utegemezi wa bidhaa na vyombo kutoka nje ya nchi na kupoteza thamani sarafu ya naira ni miongoni mwa mambo yaliyochangia watu wengi kupoteza au kukosa nafasi zao za ajira. Janga la korona pekee limepelekea Wanigeria wengine milioni 5 kutumbukia katika umaskini wa kupindukia mwaka.